Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa na mbunge wa jimbo la Mtama Bernard Membe amesema iwapo atapata ridhaa ya kuongoza taifa la Tanzania, vipaumbele vyake vya mwanzo vitakuwa ni kutoa elimu ya ufundi kwa Watanzania, kunyanyua uchumi wa nchi na kupambana na rushwa. Mwanahabari wetu kutoka Arusha ameandaa taarifa ifuatayo.
Akizungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM waliojitokeza katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro katika zoezi la kumdhamini, Membe amesema ikiwa atapata ridhaa ya chama chake ya kuwa mgombea urais, atahakikisha uchumi wa Tanzania unaboreka zaidi na sekta ya elimu inakuwa kwenye kiwango cha kila mwanafunzi anayemaliza elimu ya sekondari aweze kujiajiri.
Vigezo 13 vilivyoandaliwa na chama mimi nimevitekeleza na nimevikidhi, na kwa maana hiyo akanipa baraka zake tele na kuniombea kwamba nasali ili siku ya tarehe 11 na 12 Julai ikifika, chama changu kinipe ridhaa.
Mheshimiwa Membe amesema yeye ni miongoni mwa baadhi ya Watanzania waliotangaza nia ya kugombea urais kupitia CCM, lakini ikiwa atapata ridhaa atafufua viwanda na kuanzisha vingine vipya kwa ajili ya kuongeza wigo wa ajira nchini na hatimaye kuleta mapinduzi ya uchumi Tanzania.
Na kiongozi mwingine yoyote yule anayekuja, yule anayesema anataka uongozi ili avunje muungano aende peke yake, tusimkubali. Kiongozi mahiri wa Chama cha Mapinduzi na serikali ya awamu ya tano lazima aulinde, autetee na audumishe muungano.
Katika mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Membe amefanikiwa kupata zaidi ya wadhamini 600, huku mkoani Kilimanjaro akifanikiwa kujipatia wadhamini 780. Waziri Membe alitangaza nia ya kuomba ridhaa ya kuteuliwa kugombea nafasi ya urais kupitia chama hicho mapema mwezi huu mkoani Lindi katika uchaguzi unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka huu. Ramadhani Mvungi, Star TV.